Haujambo popote pale ulipo, karibu sana, natumai uko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi leo somo hili linahusu elimu kwa watu wazima. Leo tutaweza kuelimisha watu wazima kutumia ama namna ya kuzungumza kutumia lugha rasmi ya Kiswahili. Kumbuka elimu ya watu wazima ni elimu ya aina yoyote ya watu wazima wa kujifunza zaidi ya shule. Ni elimu ya watu wazima ambao wanajifunza pasipo na ama zaidi ya shule. Basi leo tutaweza kuzungumzia sarufi. Sarufi kwenye lugha ya Kimombo tunasema grammar. Kwenye lugha ya Kimombo tunasema grammar. Basi leo tutajifunza sarufi, namna au jinsi ya kutumia lugha ya Kiswahili ambayo ni sahihi. Basi kwa siku ya leo tutajifunza ngeli. Kuna aina nyingi za ngeli. Basi leo nitaanza na ngeli ambayo ni ya EZ. Leo tutazungumzia ngeli ya EZ. Nimependelea leo uweze kujifunza ngeli, manake ngeli hutuwezesha kutumia wakati ambapo tunatumia lugha ya Kiswahili. Wakati ambapo unazungumza mambo ambayo yanatendeka kila mara, kila siku, kila wakati, ni vyema uweze kufahamu namna au jinsi ya kutumia maneno, namna au jinsi ya kutoa nomino zako wakati ambapo unazungumza pale nyumbani, kwenye duka ama mahali popote ambapo wewe unatumia muda wako wa siku. Basi tutaanza kwa kujifunza ngeli ya EZ. Je, nini maana ama ni maneno yapi ambayo yanapatikana katika ngeli ya EZ? Utaweza kujifunza siku ya leo. Basi tutatambua ya kwamba ngeli ya EZ huchukua kiambishi e. Huchukua kiambishi e katika hali ya umoja. Huchukua kiambishi e katika umoja na z katika wingi. Nomino ambazo ama maneno ambayo yanapatikana kwa ngeli ya EZ huchukua kiambishi e katika umoja na kiambishi z katika wingi. Vile vile utagundua kwamba ngeli ya EZ huzungumzia vitu ambavyo havina uhai. Vitu ambavyo havina uhai. Ngeli hii ya EZ huzungumzia ama hutuelezea vitu ambavyo havina uhai. Basi tutagundua vile vile kwamba kiambishi ngeli, nini maana ya kiambishi ngeli? Kiambishi ngeli ni ile silabi ya mwanzoni mwa sentensi. Kiambishi ngeli ni silabi ya mwanzoni mwa sentensi. Basi utagundua kwamba mwanzoni mwa sentensi ya nomino ambazo ni za ngeli ya EZ itachukua kiambishi e kwa umoja kisha z katika wingi. Tutafikia pale manake utaweza kupata mifano zaidi na zaidi. Kitu kingine ambacho ningeweza kukuelezea zaidi na uweze kufahamu kwamba ngeli ya EZ huwa na vitu ambavyo huweza kugawika, vinaweza kuhesabika. Unaweza hesabu 1, 2, 3, 4. Na vile vile unaweza kufanya nini? Kugawi, unaweza vigawa. Basi vitu ambavyo huhesabika na kugawika. Ngeli hii huchukua maneno au majina ya vitu ambavyo waweza kuhesabu na vilevile waweza ukavigawa, japo havibadiliki katika wingi. Basi tutaweza kujifunza tupate mifano zaidi ya maneno haya ama ya nomino hizi ambazo ziko katika ngeli ya ez ambayo haibadiliki. Havibadiliki katika umoja na katika wingi, lakini vyaweza kuhesabika, vyaweza kugawika na vilevile havina uhai. Hebu tupate mifano ya vitu au maneno au na nomino ambazo zinapatikana kwa ngeli ya ez. Basi kuna meza. Je, ni nini wingi wa meza? Umoja wa meza ni meza. Wingi wa meza ni meza. Maanake hatuwezi sema mameza. Tutasema meza ikiwa moja, zikiwa mbili tutasema meza. Kisha nyingine ni neno kama karatasi ama jina kama karatasi. Watu natumai mmeweza kuzoea, kuna ile mazoea ambayo watu wameweza kufanya, badala ya kusema karatasi utapata katika wingi ama akizungumzia wingi atasema makaratasi. Basi sio hivyo. Siku ya leo ningependa ujifunze ya kwamba huwa karatasi katika hali ya umoja, kwenye hali ya wingi vilevile itasalia kuwa karatasi. Tatu, tuna dawa. Vilevile watu kuna mazoea ambayo unapata mtu anasema kwenye sentensi yake madawa, natoka kununua madawa, nimekunywa madawa, nimemeza madawa. La, basi utaelewa leo ya kwamba wingi wa dawa ni dawa. Kisha tuna kalamu. Kalamu hata ziwe 100, ziwe 500 na zaidi, itasalia kuwa kalamu, sio makalamu. Tano, ndizi. Kwenye hali ya umoja ni ndizi, kwenye hali ya wingi ni ndizi. Kuna mfano mwingine kama vile chaki. Chaki ambayo mwalimu anatumia pale darasani, chaki itasalia kuwa chaki. Tuna neno lingine ama tuna siku. Siku. Siku moja, siku mbili, siku tatu, siku 20, siku 30. Basi siku itasalia kuwa siku. Mfano zaidi tuna chupa. Chupa, maanake utapata kuna yule mtu ambaye ana mazoea ya kusema machupa. La, chupa itasalia kuwa ni chupa. Vile vile tuna kamusi, kamusi ambayo watoto wanatumia pale kwenye shule. Kamusi huwa ni kamusi. Na mfano mwingine ni sokisi. Kumbuka sokisi ni vazi ambayo tunalivaa kwenye miguu. Sokisi ikiwa moja, tatu ni sokisi, mbili ni sokisi, zikiwa 10 ni sokisi bado. Na baada ya hapo tutapata mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa namna ipi tumesema ngeli hizi huchukua kiambishi e na z. Natumai uko tayari kwenye mifano ya sentensi. Mifano katika sentensi, basi utapata, nitapeana mfano kwanza kwenye umoja, kisha mfano wa pili kwenye wingi. Mfano wa kwanza, meza imependeza. Meza imependeza. Tuna kiambishi e. Sentensi hii iko katika hali ya umoja. Kwa hali ya wingi, meza itasalia kwa meza. Imependeza, zimependeza. Basi pale unapomtembelea mwenzako na ukapata ana meza zaidi ya mbili ama zaidi ya moja, basi utaweza kumwambia kwamba jameni, meza zimependeza. Kwa hivyo tuna zi ambayo imeweza kutueleza namna ngeli ya e, z imetumika. Meza imependeza, meza zimependeza. Mfano wa pili, dawa imemwagika. Dawa imemwagika.
Pale tuna imemwagika kuashiria umoja. Kisha kwa wingi tutasema dawa zimemwagika. Dawa zimemwagika. Kwa hiyo pale tuna i na z. Sentensi ya tatu ama mfano wa tatu wa sentensi, ndizi imeoza. Ndizi imeoza. Tunayo i ambayo inaashiria umoja. Kisha katika wingi tutasema ndizi zimeoza. Zimeoza. Mfano wa nne, siku itatimia. Siku itatimia. Ipo siku itatimia. Tunayo i. Basi katika wingi siku inasalia kuwa siku. Kumbuka hapo awali, itatimia, zitatimia, siku zitatimia. Basi tunayo zi ambayo imeweza kuashiria wingi. Basi hapa tumeweza kupata mifano ambazo zitaweza kutuelekeza wakati ambapo tunaweza kutoa mazungumzo yetu mbele ya watu ili tuweze kuonekana kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo tumeweza kuifahamu. Meza imependeza, meza zimependeza. Dawa imemwagika, dawa zimemwagika. Ndizi imeoza, ndizi zimeoza. Siku itatimia, siku zitatimia. Basi utapata kwamba tumeweza kuonyesha jinsi ama namna ngeli ya iz imetumika katika sentensi. Basi na baada ya hapa, kama ilivyo desturi ya kusoma ama kujifunza, ni vyema uweze kufanya zoezi. Kumbuka zoezi huweza kukusaidia uwe mbunifu zaidi kutokana na masomo ambayo umeweza kujifunza. Zoezi la leo kwako wewe mzazi, kwako wewe mwanafunzi, tunga sentensi sahihi ukitumia maneno haya. Tunga sentensi sahihi ukitumia maneno haya. Neno la kwanza utatumia chaki. Pili utatumia nyumba. Kumbuka nyumba vilevile iko katika ngeli ya iz. Neno la tatu tumia sokisi, tumia dawa na mwishowe tumia chupa. Basi na baada ya zoezi lako tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza sarufi, yani katika lugha ya Kimombo tunasema grammar. Na mimi natumai popote pale ulipo umeweza angalau kupata jinsi au namna utakavyoweza kuzungumza na wenzako wakati ambapo unazungumzia maneno ambayo yanapatikana kwenye ngeli ya iz. Asante sana kwa muda wako siku ya leo na uwe na wakati mwema.